Awasalimie na hapo hapo amlete makamu wetu wa mwenyekiti bara Mheshimiwa John Heche. Mheshimiwa mwenyekiti wa karibu sana.
Moshi mjini mnanidai na nitawalipa kweli kweli. Hamjambo kwanza? Hamjambo kweli? Sana. Mambo? Tulia, sifundishwi baba. Hapa ndo nyumbani kwao. Sawa? Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti Bara, meza kuu itifaki nimeizingatia. Ndugu zangu wana Moshi mjini, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo tumfuate aliko, eh? Asanteni sana ndugu zangu wana Moshi. Nimezima. People! Sitanie Moshi. Hii sio Moshi ninaijua mimi, naomba turejee tafadhali. People! CHADEMA! CHADEMA! Asanteni sana wana Moshi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara, hii ndio Moshi ninaijua mimi. Moshi ya watu wenye kujielewa, Moshi ya watu wenye msimamo, Moshi ya watu wazalendo katika eneo lao. Naomba mjipigie makofi tafadhali. Ndugu zangu wana Moshi, mimi nafahamu kuwa nyinyi hamuhitaji mwelekezwe nini cha kufanya. Nyinyi ni watu wa mabadiliko, kweli si kweli? Sasa mimi ninachotaka kuambia na kuwakumbusha kitu kimoja. Hii ni nchi yetu, ndiyo nyumbani kwetu, hivyo tuna haki na wajibu wa kufanya lolote tunalolitaka kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Nchi yetu imejengwa katika misingi ya udugu na mshikamano, lakini haya sasa yote hakuna katika nchi yetu. Nchi yetu imekosa demokrasia ya kweli. Hakuna demokrasia ya kweli, na ndiyo maana leo hii ndugu zangu wana Moshi tumekuja kwenu mtuunge mkono na no reform, no election. No reform, no reform. Kama hakutakuwa na mabadiliko ya sheria mbalimbali za uchaguzi, tunasema hakuna uchaguzi. Hatuwezi kuingia katika uchaguzi watu wetu wakienda wakapotezwa. Hatuwezi kuingia katika uchaguzi kura zetu zisimamiwe. Hatuwezi kuingia katika uchaguzi tukaenda kupigia kura viongozi ambao tunawahitaji wasitangazwe. Tunataka uchaguzi wa haki na huru. Ndugu zangu wana Moshi, kina mama wenzangu, tusimame kwa pamoja tudai mabadiliko ya sheria mbalimbali ili kusudi na sisi kina mama tuweze kuwa katika sehemu ya mabadiliko ambayo tunayotaka. Serikali ya CCM ni madhalimu, hawafai. Badala yake sasa wanatuambia sisi CHADEMA tunaogopa uchaguzi, kitu ambacho sio kweli. Na ndiyo maana tunasema sisi hatuogopi uchaguzi, bali tunadai haki za wananchi zilizokosekana ndani ya miaka 63 kwa sasa. Tunahitaji mabadiliko ya sheria za uchaguzi ili kusudi tuweze kuingia uchaguzi. Wananchi mwende mkamue nani hasa nataka kuongoza. Atakayeshinda ndiye atakayetangazwa. Lakini hii serikali yetu sasa hivi imekuwa hatuna viongozi waadilifu, badala yake wanakuwa viongozi ambao wenye maslahi yao binafsi.
Sasa sisi CHADEMA tumesema hapana. Tumekuja kwenu ndugu zangu wana Moshi, tuungeni mkono na no reform no election. Matokeo yake mtayaona baada ya kupatikana mabadiliko sheria mbalimbali za uchaguzi. Ninachotaka kusema kitu kimoja, kina mama, nchi yetu sasa hivi inaongozwa na serikali na mama. Matukio mengi sana kipindi hiki cha katikati yanatokea. Watu wanauawa, watu wanatekwa, watu wanafanyiwa mambo yaliyokuwa sio mazuri. Sasa mimi niweze kusema kitu kimoja tu, kumwambia mama, toka hadharani kukemea haya. Kama huhusiki, zungumza ili ukweli ujulikane. Watanzania wanataka kujua ukweli, ni nani hasa anofanya matendo hayo. Kama wewe huhusiki, jivue na dhambi hii mama. Muda huo unao, nafasi hiyo unao, wewe ni amiri jeshi mkuu mamangu. Mheshimiwa Rais, toka hadharani kemea haya ambayo yanaendelea kufanywa na mapolisi wako na vyombo vya usalama, ikiwa wewe uhusiki mama. Naweza kusema kitu kimoja kutoka sasa. Kina mama wenzangu, naomba niseme kitu kimoja. Kina mama wenzangu, muda ndio huu. Tupazeni sauti zetu, tudai mabadiliko ya sheria mbalimbali za uchaguzi ili tuweze kuwa sehemu ya kwenda kugombea nafasi mbalimbali, tuweze kuwa sehemu ya maamuzi, lakini pia tuweze kupata viongozi wanaotokana na ridhaa ya wananchi wenyewe. Sasa ndugu zangu, people CHADEMA, asanteni sana Moshi mjini. Mungu awabariki sana. Moja kwa moja napenda kuchukua fursa hii kumkaribisha makamu mwenyekiti bara John Wegesa Heche. Karibu sana baba.